Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi sana, ikiwa pamoja na maisha ya Mr. Gundi kiujumla akiwa VETA, ikiwa majukumu yote ya biashara amemwachia mke wake, na baada ya kumaliza kozi yake aliporudi nyumbani akikuta biashara yote imekufa. Haikuishia hapo, na Mr. Gundi hakurudi nyuma, alianzisha tena biashara yake, lakini wakati huu ikianza kwa kusuasua pia. Na mwisho kabisa tuliona Mr. Gundi alifikia hatua ya kumpiga kibao mke wake, na hii ilitokana na Mr. Gundi kuchukua fedha ya mke wake ambayo ilipatikana katika biashara yake ya sambusa. Fedha hiyo aliichukua kwa niaba ya kuongezea katika msingi wa viazi ambao ulipelea. Hiyo ilimpelekea mke huyo Mr. Gundi kuongea maneno mengi sana ambayo sio ya kiungwana, na ikasababisha Mr. Gundi kunyanyua mkono wake kwa mara ya kwanza kumpiga mke wake. Hayo ndio ambayo tuliangazia katika sehemu iliyopita. Nikualike sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi.
Hata wewe mpenzi msikilizaji, sidhani hata kama wewe ungeweza kuvumilia. Aliongea kauli moja ambayo siwezi kuitaja, lakini aliongea neno ambalo lilinivunja mimi, nikajikuta kimenitoka kibao.
Haikuwa kauli yenye kupendeza.
Huwezi amini, katika maisha yangu sijai kumpiga mke wangu wala si kutukana au nini, lakini siku kibao kilinitoka, nikuta tu kibao kimetoka. Na niliongea sana, nikamwambia yani mimi napambana kwa ajili ya nyinyi, na kuna watu wanapambana hata hivi ambavyo mimi navileta kwenu nyinyi au navifanya kwenu nyinyi, kuna watu wengine hawawezi kuvifanya au hawajafikia, kwa sababu si tunakula tuje kulala njaa, umeona.
Mm.
Lakini wewe unaongea maneno ambayo yani ustahili mimi kuniambia. Basi alilia sana makelele. Unajua kuna mtu kulia maumivu, afu kuna mtu kulia ili asikike na watu, ajaze watu, ili wale watu mwisho wa siku wewe iwe kama comment kwako onekane anamtesa mke wenu, alikuwa analia hivyo.
Mm. Mm.
Yani alikuwa analia ili watu wamsikie, sababu ni kelele.
Kwa sababu ya kibao kimoja tu.
Sasa kibao kimoja, ina maana kile kilio alikuwa analia kama yani onekane mimi nimempiga watu wajae, afu naonekana mimi nimemtesa au nimemuonea. Lakini huwezi amini, kutokana na mimi jamii nilikuwa naishi na kwanza alikuwa anajua ni mimi ni mtu aina gani. Sio kama mkorofi, kwani nilikuwa naongea na kila mtu ambaye alikuwa yani sijui hata nisemeje. Hakuweza mtu yote kuja. Hakuja mtu yote. Niliongea naye tu pale baadaye katika maongezo, unajua bwana, ukishakuwa mwanaume au ukishasicha mwanaume, yani ukishakuwa mtu fulani ambaye unaelewa, mwenye hekima, kuna muda ndio unafanya kitu, lakini kuna muda ukishamsoma mwenzio unabaki, kwa sababu ile ni familia na familia haitakiwi kuvunjika au haitakiwi kukaa kwa chuki au mtu akaona kama hii ndoa gani sasa nini hivi na hivi, umeona.
Mwenye hekima. Mm.
Japo kilio kilichokuwa analia mimi nishajua kilio analia kwa taswira gani, lakini mimi nika nani tu nikamwambia mimi nimekupiga sio kama nimependa, yani mimi sijapenda, lakini ulichokiongea kimenivunja na nimejisikia vibaya sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba tu nisamee, lakini sitaki haya mambo labda yani familia moja tu tunatengana.
Yale makubwa. Mm.
Nikamueleza mimi hata ile nani, hata ile chips ninayofanya mimi sifanyi kwa ajili yako. Mbona wewe mara ngapi unapungukiwa hela? Kwa sababu kuna mchezo alikuwa anacheza. Na hata kuna kipindi ambaye kuna mchezo sio nini na nini, nikamwambia bwana michezo hiyo mimi sitaki. Oh, kuna mchezo sio mchezo wenyewe anachezesha tu mama wa jirani hapo sio nini. Kuna mama yetu mama Hamisi, kuna mama na majirani tu, mama yetu wa mtaani pale hapo, hata vitu vya gengeni nini tunakuchukua kwake, na kabila moja na yeye, umeona.
Mm. Mm.
Basi si nini, kaambia mwanzo nilimzuiaga sitaki michezo mimi, kwa sababu michezo mimi naielewa, watu wanakuja wanachukuliwa vitu vya ndani wanafanya hivi, na mimi ndo nilikuwa najitafuta.
Mm. Mm.
Nilimzuiaga, lakini kutokana na yeye alivyojieleza na kuonyesha kujitambua kwake, nikawa nimemruhusu. Hata na mimi mwenyewe kuna hela alikuwa akipungukiwa na mpaka siku alivyoongea kauli nikawa najiuliza, mbona yani kama mtu fulani ambaye ameongea vitu kama cha kwake cha kwake cha kwangu cha, yani cha kwake cha kwake cha kwangu
Cha kwetu, cha kwenu.
hivyo hivyo. Basi kwa hiyo nikamueleza vitu vingi sana, unaona, ili labda kama alikuwa ajui ajue mimi nafanya vile kwa ajili. Unajua unaweza ukawa unaishi na mtu ukaniambia leo tule tembele au ukampa hela tembele, yeye akaona kama anateseka.
Kwa sababu anaona mwenzie anakula nyama, akaona kama mimi kwa nini nakula tembele, mbona mwenzangu kila siku anakula mayai, anakula, kumbe hajui wale misingi yao ipo vipi au wale wametoka wapi, si unanielewa?
Mm.
Na yeye nilikuwa namueleza mara kibao, usione sisi hapa tumepanga, asilimia kubwa ya ambao wametuzunguka wanaishi kwao. Nikaambia nyumba ya kulia kwetu kuna huyu mzee anaitwa Bibadiki, ni mwanajeshi tayari, naye ashapitia maisha, sasa hivi yupo kwenye kuvuna alichofanya alichokipambania.
Mm.
Huku kwingine kuna nyumba inaitwa Bakevi, kuna bibi tena mwingine ambaye tulikaaga naye Mzinga, tukaja kuonana naye huko Kionda, ambaye nyumba nilopanga ipo kwa nyuma.
Mm.
Nikamwambia wote unawaona, hata ukimwona kavaa kitenge ambacho kime labda cha shilingi 50,000, usitake kufanana naye, kwa sababu wao walipambana kama sisi tunavyopambana ndo akafikia hiyo stage.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tupo kwenye kupambana, na wewe ikifikia wakati utavaa hivyo vitenge. Kwa hiyo maisha, yani nilikuwa namueleza vitu vingi sana.
Mm.
Nilikuwa namueleza vitu vingi hata kabla ile ya kwenda nani kwenda kabla hata kwenda chuo tulikuwa tukikaa, nilikuwa namfanya kama rafiki. Na mimi nikiishi na mtu huwa anakuwa muwazi. Basi nikamueleza nilieleza, nakumbuka naye akasema basi sawa, mimi nimekuelewa na mimi nisamee. Kwa hiyo akawa ameisha. Maisha mengine akawa anaendelea.
Mm.
Baada ya kusameana, basi kama kawaida mimi nikawa naendelea na biashara yangu ya chipsi kama kawaida, na yeye akawa umeona, akawa anaendelea na biashara yake. Sasa ile biashara ya sambusa yeye akawa kama ameingia kama kinyongo fulani hivi, akaanzisha biashara ya kuchoma nani chapati.
Mm.
Akawa anachoma chapati asubuhi, kweli watu, kwa sababu alikuwa anazitengeneza vizuri kiukweli, basi watu walikuwa wanazipenda sana, chapati zako nzuri laini si nini. Kwa asubuhi unakuta watu yeye kaamka mapema, umeona, labda mimi nitakuta najiandaa niende nani niende labda niende kufuata vitu labda mfano kama nyama na vitu vingine labda vya ofisini. Yeye kashaamka muda mwingi, ukuta anaandaa hizo nini chapati zake. Basi akaendelea biashara yake ya chapati, akaanauza na vibabu. Pindiko bado anacheza mchezo.
Mm.
Basi maisha mengine kama unavyojua tena, maisha kanaendelea. Sasa tumekaa, kwa sababu mimi tokea nimuoe sijawahi kwenda naye nani, sijawahi kwenda naye Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam mimi ndo kwenye ndugu zangu wengi.
Mm.
Ndugu zangu wengi asilimia kubwa wapo Dar es Salaam. Morogoro pale ipo mmoja ndo ambaye ndio baba, umeona. Lakini Dar es Salaam ndugu wote wapo Dar es Salaam, wengine wapo Rufiji, ambao ndo huko ndo kwenye dada zangu ambaye Dar es Salaam wengi ni upande wa baba na upande wa mama wapo, lakini sikuwa na nafasi kubwa kuweza kuwajua kwa Dar es Salaam.
Mm.
Lakini wale ndugu zangu wa Rufiji wale ndo wanawajua ndugu wengi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nawajua tu ndugu zangu upande wa baba wengi ambao wapo Dar es Salaam, wale upande wa mama wanajua ndugu upande wa mama, lakini mimi sijawahi kwenda asilimia kubwa kwenda kuona, ila naambiwa tu fulani anakaa sehemu fulani, yani ni wengi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikakaa nikafikiria, niko na kwa sababu huyu mwanamke mimi nimtokea nimuoe, sijaenda naye nyumbani. Yani nikajishauri katika ile halmashauri yangu ya kichwa, nikaona bora nifunge safari, yani nipange safari twende wapi? Twende nyumbani, yani tupitie twende Dar es Salaam. Tukishapita Dar es Salaam twende pamoja na Rufiji ili nini? Wakamjue, wakamuone mtoto, wakamuone na yule mwanamke. Kama unavyojua sisi binadamu kuna leo na kesho.
Leo na kesho.
Ehe, unajua mtu ukiongea naye tu kwenye simu hivi inakuwa haina uzito, lakini kama yeye nimempeleka kule, ina maana hata siku yoyote kukuwa na jambo lolote, ina maana inakuwa rahisi wao, umeona, inakuwa rahisi tu. Unajua mtu ule umuona tofauti na mtu ambaye unahadisiwa. Basi nakumbuka mimi nilikaa nikamwambia, bwana, mimi nimepanga twende nyumbani, twende Rufiji, umeona, lakini kabla tujaenda Rufiji, tunapita Dar es Salaam, kwa sababu njia ndio hiyo hiyo. Huwezi kwenda Rufiji bila kupita Dar es Salaam, labda uzunguke, yani labda upite sijui Kisaki huko wapi, lakini na haiwezekani, yani upite Kisaki haiwezekani, lazima upite Dar es Salaam, Dar es Salaam Rufiji, umeona.
Mm. Ambayo itakuwa ni njia ndefu.
Akasema sawa. Nikamwambia sasa wewe kwa sababu unacheza michezo, waambie wenzio kwenye kikundi chako, ili siku ya safari inapofika wewe uwe nini, uwe tayari, kusiwe na kipingamizi. Akanambia sawa, na nilimwambia hivyo kwa sababu najua swala la michezo, umeona. Inawezekana nikamwambia una twende, afu mwisho wa siku akawa labda kashapa wenzie hela, afu nitakiwa yeye apokee, ikawa issue. Na yeye ule mchezo anacheza kwa sababu ya hiyo biashara, anafanya biashara, anaenda analipia mchezo. Ina maana kama hayupo atakuwa mbali, itakuwa ngumu huo mchezo kucheza. Hata kama mimi nitampa, lakini kwa yeye mwenyewe tayari ashajiwekea misingi yake kwa anafanya biashara, anacheza mchezo. Akaniambia sawa. Nakumbuka nilimwambia kabla, nadhani kabla ya mwezi au kabla, kama sio mwezi basi wiki 3. Basi tumeenda, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Na mimi kuna kipindi fulani natoka naenda kwenye sanaa yangu, kuna kipindi sanaa ile ikawa lile kundi ambalo nilikuwa nafanya ile tunafanya sanaa likawa limevunjika fulani hivi, yani kuna vitu tu vilikuwa vimetokea nini kwa tukawa kila mtu ameseparate kivyake, umeona.
Mm.
Basi mimi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida.
Mm.
Basi nakumbuka kama wiki mbele nikamkumbusha tena, unakumbuka kuwa nilikwambia kuna safari ya kwenda nyumbani? Akaniambia yeye, mimi nakumbuka kama kuna safari. Nikamwambia umejiandaaje? Akaniambia mimi nimejiandaa, haina shida. Na mimi najua nishampa taarifa muda mrefu, hakuna shida. Unajua tena kama mimi mwanaume nishajipangilia kipindi hiko, nimemwambia tayari na mimi najipanga kwa ajili ya kusafiri.
Mm.
Unajua mtu anavyosafiri na familia, hata kama kule nenda nyumbani, lakini inawezekana labda mtoto akaumwa au ikatokea jambo lolote, lazima mimi kwanza ni perform mimi, japokuwa wale ndugu zangu, lakini unajua tena ukishafika sehemu uanze wao tena, jamani mke wangu anaumwa, tunafanya, inakuwa inaonekana yani wewe hujielewi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimejipanga.
Mm.
Unaona? Basi tumekaa ikawa sasa kama siku tatu mbele. Siku tatu mbele nikamkumbusha tena. Baada ya wiki kama siku tatu mbele nikamkumbusha tena. Nilipomkumbusha nikamwambia na kesho kutwa tunaondoka. Akaniambia sawa, lakini nikamwambia vipi? Basi sawa. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili ambayo yani kama kesho yake ndo tunaondoka.
Mm.
Umeona? Nikamwambia asubuhi, ilikuwa asubuhi. Nikamkumbusha tena wakati anafanya anachoma hizo chapati zake, nikamkumbusha, bwana unakumbuka kama kesho safari? Akaniambia eh. Nikamwambia basi ndo hivyo ujiandae. Umeona? Kwa sababu sijaona mimi maandalizi yako, japokuwa mimi nashinda ofisini, sijaona mimi maandalizi yako kama kufua, kujiandaa hata mabegi humu ndani kufungwa fungwa, sijui, lakini ila mimi nakukumbusha tena kesho safari. Basi akaniambia haya. Mimi nimetoka nikafuata vitu vyangu vya nani vya ofisini. Umeona, kwenye ofisi yangu ya chipsi. Nilivyorudi nimepita nyumbani, kuna kitu nilikuwa nimepitia nyumbani pale. Maana asilimia baadhi ya vitu kwa tunaweka nyumbani, mfano ndoo labda za kumenyea, na hata baadhi muda mwingine unakuta baadhi ya vitu mfano kama maji, umeona, nakupo nyumbani. Basi sio mbali, sio mbali.
Ofisi ilikuwa sio mbali na nyumbani.
Ilikuwa ni maeneo hayo hayo.
Mm.
Yaani kama dakika tatu, dakika 2 umefika. Yaani hata ukiita hivi mtu akiwa ofisini akiita kwa nguvu, kama hamna muziki au hamna kelele namsikia vizuri tu.
Mm. Mm.
Basi nilivyotoka katika kununua hivyo vitu vya nani vya ofisini, nilivyopita nyumbani akaniita baba Fatuma. Nikamwambia yeye alikuwa anapenda kuniita Batu. Batu, nikamwambia yeye vipi? Maana mimi ni mtu wa masiara sana. Yaani mimi naweza kama mtu ananiambia jambo nikanalichukua kama joking, ila yani nipo serious. Lakini mtu anaelewa kwa usoni mnaweza kuona huyu bwana huyu anaongea masiara, kumbe katika kichwa changu au katika moyo wangu niko serious. Basi mimi nikaa nacheka, nikamwambia unasemaje? Hela umepungukiwa? Akaniambia hamna. Nikamwambia vipi? Naona kama mtu ambaye fulani kama yani kama mtu fulani ambaye kama yani kama unajua mtu ambaye kama anakuwa na hofu au anakuwa kama hajiamini amini. Nikamuuliza vipi? Akaniambia bwana, mimi umeniambia safari ndiyo, lakini mimi kwenda itakuwa ngumu. Nikamwambia itakuwa ngumu kwa nini? Akaniambia mimi kwenda itakuwa ngumu kwa sababu mimi kule kwenye mchezo mimi nadaiwa. Nikamwambia unadaiwa? Akasema ndio, kwa sababu mimi nishachukua hela za wenzangu. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda mpaka nifanyeje? Nikae nicheze tena niwalipe nani wenzangu. Alivyoniambia vile, mimi nikamwambia si nishakwambia kwa umwambie nani huyo nani huyo kijumbe wenu sio nani sio kwa bwana mimi nina safari, na maana yeye atakuwa anajua, na sikukwambia leo wala jana. Umeona? Na sidhani kama mchezo wenu mnacheza mwaka hadi mwaka au miezi mitatu baada ya miezi. Najua kawaida michezo ya chini chini, michezo midogo midogo, yani imezidi sana. Yani haifiki hata wiki tatu kupokea mtu. Unakuta labda kila baada ya siku tatu au baada kila, yani imezidi sana, kila baada ya wiki anatoka mtu.
Mm.
Kwa hiyo unavyoniambia wewe unadaiwa, unadaiweje? Kwani ukumwambia anaichezesha mchezo kuwa wewe una nani, una safari? Akaniambia mimi nimemwambia. Unajua mimi sipendagi Mambo mengi sana, yani mimi mtu wa kunyoka. Yani sipendagi kona kona. Yani waga mimi nanyoka straight. Nilivyoona ananiambia vile, afu yule mama mimi namfahamu, ambaye ni kama mwanzo hapo niliposema anaitwa Mama Hamisi, ambaye alikuwa ni tuseme kama bi mkubwa, kabila moja na yeye.
Si ulisema kabila moja na yeye.
Kwa hiyo namfahamu, na yeye anapokaa sio mbali, yani sio mbali.
Mm.
Yani kutoka kwangu kwenda ofisini na kutoka ofisini kwenda kwa Mama Hamisi, yani kuna fanana, sio mbali. Mimi nikatoka nikaenda paka nani, nikaenda paka pale, nilikuwa na basikeli yangu. Kufika nikamsalimia, kumsalimia, maana alikuwa yeye anafanya shughuli ya gengeni. Na alikuwa ametoka naye Mawenzi kununua vitu vya gengeni, kwa ndo alikuwa anaandaa samaki.
Mm. Ndio.
Umeona? Basi nikamsalimia, nikamwambia mama samahani, kwa sababu na yeye ananifahamu vizuri, na wewe Mama Hamisi mwanawe ndo yule nani Hamisi nilokuambia, mwanawe ndo yule Hamisi ambaye mara ya kwanza nilimwambia mimi huyu binti nimefanya nimemuelewa vipi yule gengeni, sasa huyo ni mama yake.
Yule wa gengeni.
Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana yani.
Mm. Kweli.
Umeona? Basi nikamwambia mama samahani, akaniambia bila samahani. Vipi tena mwanangu, mbona kama unanishtua? Nikamwambia hamna. Umeona? Akaniambia nakusikiliza. Nikamwambia mama samahani. Mimi kabla sijafika katika point ambayo imenileta, lakini ili ilete maana lazima nianzie nyuma ili uweze kufanyaje, uweze kunielewa.
Mm. Nielewe.
Kaambia mama, bwana, mimi nilikuwa na safari ya kusafiri na nani, na mke wangu, na nilimwambia mke wangu bwana, kutokana na jua, kwa sababu anacheza michezo, mimi aliniambia kuwa anacheza michezo na hata kuna muda akipungukiwa hela mimi ndo nafanyaje, nampa. Kwa hiyo nilimwambia tuna safari ya kwenda wapi, kwenda nyumbani. Sasa nilimwambia muda kuwa aje aseme, umeona, sikujua kama wewe ndo unaniamini katika mchezo, wewe ndo kama sema kama ndo mtu mkuu hapa. Kwa hiyo nilimwambia aje aseme ili ikitokea kama atapewa hela au atahitajika kupokea hela yake, nyinyi muweze kupanga utaratibu wenu kwa mwenzetu ana dharura. Akaniambia yani wewe ulimwambia aje aniambie mimi? Nikamwambia ndio. Akasema mimi mbona hakuja hajaniambia mimi, hajaja kuniambia. Nikamwambia kweli mama? Akaniambia mimi hajaja kuniambia, nachojua mimi yeye hela akapokea juzi. Yaani hela tokea pokea hata siku 4 bado ndo kapokea hela. Sasa kama yeye angekuwa anasafiri na nini, mimi angeniambia. Na maana mimi kwanza hata wangeniambia mfano anasafiri, mfano hata hela alopokea juzi, yani mimi ilibidi, yani ningemkata. Umeona? Hela hiyo kama yeye anasema kapokea muda mrefu sio nini, kwanza mimi hajaniambia kwa sababu yule mama alishindwa mimi kunidanganya, kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye kwanza ni mtu wa watu, alafu ni mtu fulani yani niko yani nacheka na kila mtu, umeona? Yani matatizo si kugombana, si kutukana, si ujeuri, si nini, haya mambo hayo yani sina. Kwa hiyo nacheka na kila mtu. Kwa hiyo unavyomfuata mtu kwenye jambo la serious, hata naye analibeba kiuserious, japokuwa ni mtu wa masiara sana, lakini huwa nikiongea jambo la serious, wengi ambao wananizunguka wanaelewa kwa huyu mtu yupo kwenye serious. Basi akaniambia hamna, mimi hakuniambia, na hata hivyo amepokea juzi. Nikamwambia ah, basi sawa. Akaniambia kuna kama maneno fulani nataka niambie. Nikamwambia mama usijali, kwa sababu nishapata. Umeona, nishapata ambalo lipo pale, kwa sababu aliniambia amemwambia na hela sio anadaiwa sio ni na nini. Lakini yule mama aliniambia kitu kimoja, kama yeye hela akapokea juzi, ilo deni analolisema ina maana deni la wengine ambao watakuja kufanyaje, wanaokuja mbele yake kupokea.
Mm.
Na maana kama mimi angeniambia kama yeye ana safari, mimi ningemkata.
Mm. Mm. Apate hela yake tu
Yani nisingempa hela ile, yani ningekata ile hela ya wengine, kwa sababu aliniambia kuna kama watu wanne, sio wanne, sio watatu, kitu kama hiko, hawakuwa watu wengi.
ambayo sio watu wengi.
Akaniambia kama ningejua yeye anasafiri, mimi ningemkata. Nikamwambia si sawa mama, haina shida. Mimi nikanyonga basikeli yangu nikaenda paka nyumbani. Sikuenda tena ofisini hapo. Kumbuka ofisi hapo imedoda sasa, hapo ofisi haijafunguliwa. Nikaenda paka nyumbani. Kwenda nyumbani nikamuuliza Mama Fatuma, nilikwambia kuhusu safari. Akaniambia unakumbuka nilikwambia kuhusu safari? Akaniambia ndio. Nilikwambia muda gani? Yaani nilikwambia yani kabla kukuuliza leo, tokea nilivyokuambia mara ya kwanza imeshapita siku ngapi au wiki ngapi? Akaniambia muda mrefu. Nikamwambia na nilikwambia kuhusu kikundi chako ambacho unacheza mchezo, waambie kuwa mimi nasafiri. Nilikwambia sikukwambia? Akaniambia uliniambia. Nikamwambia kama nilikwambia, wewe wakati nakwambia hapa kuhusu kesho kuondoka ulinijibu vipi? Akaniambia mimi nilikwambia kuwa nadaiwa. Nikamwambia unadaiwa eh. Nikamwambia mimi nimeenda kwa Mama Hamisi.
Nimeenda kwa Mama Hamisi, nimemuuliza kuhusu deni ambao unadaiwa, kwa sababu mimi nilikwambia ukamwambie na naelewa masuala ya michezo. Umeona? Kama mtu unataka kuondoka au una dharura hawezi kukupa hela yote, au kama licha kukupa hela yote, lazima yule ambaye anachezesha ule mchezo apangilie utaratibu ili wewe upate haki yako ya msingi, au watakaobaki wapate haki zao za msingi. Lakini wewe hukumwambia Mama Hamisi. Nilipomwambia hivyo kanyamaza kimya, hana jibu. Nikamwambia kwa nini labda hujamwambia Mama Hamisi? Akaniambia oh, mimi nilijua safari bado. Nikamwambia safari bado? Wewe mimi si nilikwambia mara ya kwanza, nikaja nikakwambia tena, nimekwambia karibia mara tatu. Na tukikaaga hivi tukipiga story sio nini na kukumbusha. Ukiacha serious ambayo nakuambiaga, yaani hata tukikaaga hivi kwenye maisha yetu ya kawaida hivi, labda utakuta tunacheka, nazungumzia swala wapi la nyumbani, sio hivi na hivi, yani nakuelezea maisha ya kule. Ina maana yote inakuwa kwenye nini? Lazima iwe kwenye ukumbusho, kwa sababu tunazungumzia swala wapi la nyumbani ambalo wewe unatakiwa kufanya kwenda. Na ina maana kama wewe kweli uko serious na nilichokuambia mimi, usingefanya hivi. Labda tu nikuulize una maana gani? Akaniambia oh, mimi ndo hivyo, mimi sikumwambia kwa sababu nilijua siku bado. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nishapanga safari tuondoke, lakini wewe unasema su na moja na mbili kuhusu huo mchezo. Labda tu nikuulize, kwa sababu mimi Hamisi ameniambia wewe hela umepokea juzi, hela umepeleka wapi? Na mimi sikumuuliza eti kwa sababu eti sijui labda hela amepeleka wapi ili mimi labda hela yake labda nina shida nayo. Hapana, kwa sababu hela yake naamini yeye ni mwanamke, hata kama cha mwanamke na cha mwanaume ni lenu moja, lakini kutokana na speech ile aliyosema mwanzo, japokuwa haikukaa kwenye moyo wangu, lakini tayari nishajijengea mazingira ni mimi mwenyewe tu kuwa anachokipata huyu ni kidogo ambacho yeye mwenyewe kama mwanamke anaweza akakaa labda akaamua siku, kama unavyojua tena akina mama, anaweza siku akapita mtu labda wa nani wa urembo, bwana nipake rangi, anaweza akapita mtu sio wale wanapitaga na nani wale waha sio wanapita na vikengele sio labda vichupi labda vinini vidude vya kuchezea watoto, umeona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikadiria hela kwake yeye, hata kama anapata sio labda 60,000 50,000, yani mimi nilikadiria ile hela kama ni ndogo ambayo yeye itamsaidia katika nini, katika majukumu yake.
Ni ya kujitosheleza yeye mwenyewe.
Lakini nilivyomuuliza hela umepeleka wapi? Sababu hela umepokea juzi. Kwa sababu kama umepokea hela, yani mimi kama mimi kwa uelewa wangu, kawaida mwanamke mnavyokuwa unaishi naye ndani, sio mwanamke tu, hata kama akiwa mchumba wako au mtu ambaye mnaishi wote pamoja, yani kama anapokuwa anapata jambo lazima akueleze. Na mimi nilitegemea lazima angefanyaje, angenieleza ile hela alivyoipata, bwana mimi nimepokea hela yangu, aidha kwa kunitaka ushauri nifanye nini, au kuniambia tu bwana mimi nimepokea nini hela yangu, ili mimi nijue kuwa mchezo unaocheza kumbe una faida. Umeona?
Mm.
Basi nilivyomuuliza vile akaniambia mimi hela ndio nimepokea. Nikamuuliza umepeleka wapi? Akaniambia hela nimemtumia mama. Kiukweli yani sikumind, yani sikukasirika kwa nini kamtumia mama, ila katika nafsi yangu yani niwe mkweli tu, mkweli wa Mungu, yani nilijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya familia na nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya mimi, yeye pamoja na nani na mtoto pamoja, aidha na familia yake au na familia yangu, kwa sababu mimi naamini kama mimi ningefanikiwa au tungekuwa na maisha fulani tungeweza kusaidia hata ndugu zake au ndugu zangu. Lakini nikajiuliza sasa naishi naye kama mwanamke wangu, yani ni mke wangu, alafu anapokea hela anashindwa hata kuniambia, moja kwa moja anamtumia mama. Angeniambia tu bwana nimepokea hela namtumia mama, mimi nisingeweza kumzuia, umeona? Lakini kapokea hela moja kwa moja akamtumia mama. Ina maana maisha yangu mimi na yeye, ina maana mimi sina usamani kwake yeye. Yani nilisikia vibaya katika engo hiyo. Basi alivyoniambia vile, mimi sikuweza kujaji sana kuwa kwa nini umemtumia mama, sijui ni nani hiyo ama mambo mengine yote. Mimi katika kichwa changu tu nilikuwa na discuss na kufikiria na kujiona mtu ambaye labda kama sina mchango kwake yeye. Basi nikamwambia sasa sikiliza, mimi nishakwambia kuhusu safari na wewe unasema si mchezo hivi na vile. Mimi kama ndo baba wa familia na nishaipanga safari muda mrefu, hapa kesho tunafanyaje? Tunaondoka. Akaniambia oh, basi sawa, haina shida. Nikamwambia haya. Mimi nikatoka nikachukua vitu vyangu Nikaenda ofisini, masiku nilikuwa naenda tu kwa ajili ya kuna vitu ambavyo vingine, kwa sababu mimi nilishapanga safari. Na ina maana hata ile gunia nilikuwa nimelichukua, ina maana vitu vyangu vyote nilivyokuwa nafanya kwa malengo, na maana hata vile vianzi, hata ile ofisi nilikuwa nafungua kwa siku ile, yani vitu vilikuwa vya kumalizia. Umeona? Basi nikaenda ofisini nikafanya shughuli zangu kama kawaida. Nilivyomaliza kama kawaida yangu nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani tumelala, tumeamka, nikaamini sasa najiandae kuamka. Yeye ndani pale akawa yeye, mimi nimeamka kama mida ya saa 1 hivi, sababu tulikuwa tunajua tunaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam tunalala, Dar es Salaam sio maana hata mida ya saa 5 saa 6 tulikuwa tunaweza kufanyaje wa kuondoka. Umeona? Basi mimi nimeamka mida kama saa 1 hivi. Basi nilivyoamka yeye pale kitandani alikuwa hayupo. Nikaja nikamkuta nje amekaa kwenye ndoo. Yaani amekaa kwenye ndoo kwa nje. Nikamsalimia, vipi? Safi. Amkaje? Safi. Naye akanisalimia. Alivyonisalimia nikamuuliza vipi? Yaani akawa mtu fulani kama anajinyonga nyonga katika ile ndoo alipokaa pale nje, kama anajinyonga nyonga. Nikamuuliza vipi? Tumbo linaniuma. Nikamwambia tumbo linakuuma? Akaniambia naharisha sana. Unaharisha? Akaniambia ndio naharisha. Yaani kiukweli kwa haraka haraka, yani kwa haraka haraka, yani mpenzi msikilizaji, hata ungekuwa wewe, yani kwa situation ambayo iliyotokea, yani sijui kama mimi labda moyo wangu au nafsi yangu ilienda tofauti, lakini hata ungekuwa wewe, yani wewe uvae viatu vyangu, sidhani kama ungeamini, kwa sababu malumbano yote ya safari sijui nini na nini, usiku ule ambao kuamkia safari sawa, haina shida. Asubuhi ananiambia anaharisha tena, ananiambia na yani mtu fulani alifanya kama kazidiwa, yani anajikunja nini. Nikamwambia sikiliza, nikamwambia kwa pole, akaniambia asante. Nikamuuliza kwa safari ipo? Akaniambia kiukweli siwezi, yani inaniuma sana, yani inaniuma sana. Nikamwambia sikiliza, nikamwambia pole na nisikilize. Unajua safari mimi tayari nishaipanga, nishapangilia mambo yangu, mambo ya biashara nimesimamisha, nishapanga ratiba zangu kwa hapa nitaondoka lini, nitaenda nitapita Dar es Salaam, nitakaa siku ngapi, nitaenda Rufiji nitakaa siku ngapi. Yani kuanzia mawazo, sijui, yani hadi pesa nimejipanga hivyo. Umeona? Yani nimesimamisha vitu vingi kwa ajili ya nini? Ya hii safari. Sasa mimi nimeona wewe kama unaipinga, yani kama hutaki hii safari. Kwa hiyo sikiliza, cha msingi mimi huwa nikiamua jambo langu. So nikiamua jambo langu kuwa mimi ni dikteta au ni mtu fulani ambaye labda yani nafanya tu nachojisikia mimi, sitaki ushauri kwa mtu mwingine, hapana. Mimi ni mtu fulani ambaye nikiamua jambo, labda nifanye jambo fulani, mimi huwa nafanya. Yani kwa sababu yani tayari nishapangilia mambo yangu, sio ni kitu kinachonizuia, kwa sababu iko unachokileta wewe mimi sidhani kama ni sahihi. Siku zote hizo hujaumwa tumbo, leo ndo unaumwa tumbo kweli kweli? Kwa sababu leo safari, mbona jana hujaumwa tumbo? Sawa, hayo mambo ya Mungu, inawezekana kweli ukawa unaumwa. Sasa sikilize, mimi kwa sababu nimejipanga kwa ajili ya kuondoka na nyinyi, na wewe, mimi siwezi kuondoka na mtoto kwa sababu mtoto bado mdogo. Kipindi hiko mwanangu kama mwaka mmoja hivi na miezi, yani kama mwaka mmoja kama na miezi 7 au miezi 8. Basi nikamwambia mimi siwezi kwenda na mtoto kwa sababu mtoto bado mdogo. Cha msingi mimi nitaongea na baba. Nitaongea na baba ambaye baba yake sasa. Nitaongea na baba, nitampigia simu, nitamueleza wewe uende nyumbani. Nitakuacha hapa leo. Ina maana leo nakuacha hapa, nitakuachia nauli, nitakuachia na hela matumizi ya leo tu. Sio, unanielewa? Nitakuachia matumizi ya leo ambayo nyinyi mtakuwepo hapa, au kama ya leo na kesho. Lakini hiyo ya kesho sio kushinda hapa. Ina maana hapa fungeni, mimi nitampigia simu rafiki yangu yoyote atakuja kulala hapa nyumbani. Ina maana atakuja kama kufanyaje? Kulinda nyumba, kwa sababu sitakuwa upo. Nitamwambia mtu, nitaongea na dogo, kuna dogo alikuwepo pale mtaani ambaye nilikuwa naishi naye vizuri. Nikamwambia nitamwambia fulani atakuja kukaa hapa nyumbani kwa ajili ya kufanyaje? Kulinda. Wewe utarudi nyumbani kwa sababu hali yako sio nzuri na mimi hapa sipo. Na mimi kwa sasa hivi sijapanga, yani sijajipanga kwa kuacha, yani kujigawa mara mbili, yani familia kuigawa mara mbili. Kwa sababu mimi mwenyewe naenda huko, mimi mwenyewe binadamu, naweza nikapata shida. Na nyinyi mnaokaa huko na nyinyi binadamu.
Inawezekana mfanye mkapata shida, na ndio maana mimi nilikuwa nimepangilia safari kuondoka na nyinyi wote. Kwa hiyo kama unasema hivyo, basi mimi nitakuachia nauli ya kwenda nyumbani, na hata hivyo nitampigia baba. Kweli mimi nikampigia baba, nikamwambia baba, nikamsalimia, nilivyomsalimia kwa sababu tulikuwa tunaongea. Sio mara kwa mara, lakini tulikuwa tunaongea japokuwa ilikuwa kwa nadra sana. Nikampigia simu, nikamueleza, bwana baba, samahani, mimi nilikuwa na safari ya kwenda nyumbani kwetu ambao chimbuko letu, nilipanga safari hiyo niende na mama Fatuma, lakini mwenzangu kuna dharura kidogo ambayo amefanya ameipata, kama unavyojua tena nani akina mama hawa, yeye mwenzangu kuna dharura ambayo ameipata, yuko vizuri. Kwa hiyo nachoomba baba, huyu aje huko leo, atashinda hapa, kesho atakuja huko. Akaniambia sawa baba, haina shida, wewe bwana, safari njema, hivi na hivi. Tukawa tumeongea vitu vingi, kwa hiyo mzee akawa hajapinga hilo swala. Umeona? Basi mimi nikananiu pale, nikamwachia hela yule nani, nikamwachia nauli mama Fatuma, nikamwachia na hela ya matumizi. Mimi nilikuwa tayari nishajiandaa vitu vyangu, umeona, nikachukua begi langu, lakini nikampigia simu kuna dada yangu mmoja ambaye ana yule nilokuambia mwalimu, umeona, nikampigia simu nikamwambia bwana, yeye anaitwa Mama Salimu, nikamwambia ni dada yangu ambaye yani yule tuseme yule ni yani ni kama shemeji kama dada, kwa sababu labda huyo sijamuelezea, yani huyo mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye yule nilosema yana pisi yake, si kuangalia mambo ya michuo si nini. Yule bwana yeye alikuwa anakaa na shemeji yake. Shemeji yake alivyokuwa anaishi naye jamaa yule alisomaga form 4 hakupata ufaulu mzuri. Kwa hiyo alitoka kwao huko Ifakara akaja kukaa kwa shemeji yake ili asubirie mwaka wa kulisiti, mwaka ujao wa kulisiti, ili alisiti. Kipindi anasubiri akaomba kazi Tumbaku, sababu jamaa alikuwa kiukweli alikuwa na akili sana. Akaomba nani kazi Tumbaku, akawa anafanya kazi Tumbaku. Kwa hiyo kipindi anafanya kazi Tumbaku, yule shemeji yake akawa kama ameingia wivu, nakuta kuna muda anamwambia bwana wewe vipi, mbona kazi unafanya ila matumizi uachi? Yani kwa kama anashindana naye huku na kule, akaja akamtimua. Akati anamtimua, mimi yule jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Unakuta hata muda mwingine labda ana changamoto, umeona, mimi nafanya nazisolve nyumbani pale, unakuta tunaenda wakawa wanamfahamu, umeona. Na kama unavyojua sisi Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo alipopata changamoto, mimi nikambeba nikaenda naye hadi nyumbani. Nilivyoenda naye nyumbani nikamwombea kwa baba, nikamwambia bwana baba, huyu rafiki yangu ana changamoto moja, moja mbili tatu, pale anapokaa kwa shemeji yake amefanyaje, amefukuzwa. Akaniambia uzuri wewe ndio unakaa naye, utakaa naye chumbani kwako, kwa sababu masuala ya kula haya sijui nini, haya masuala ya kawaida, riziki anatoa nani? Anatoa Mungu. Wewe ndio unakaa, utakaa naye wapi? Chumbani kwako, kama mwenyewe umelizia. Umeona? Sawa. Kikubwa tu ndani kwangu mimi watu, mimi nataka nini? Nataka swala, nataka ibada. Umeona? Akaniambia, aliponiambia maneno hayo, nikamwambia Musa, unasikia anachosema baba? Akasema hamna shida. Na jamaa kiukweli alikuwa ni mtu fulani amenyoka, yani alikuwa yani tuseme yani alikuwa mtu fulani ambaye ameelimika, alafu mtu alikuwa mtu fulani wa dini tofauti na mimi. Yani mimi ilikuwa yani kwanza ilikuwa mtundu, alafu ilikuwa kwanza naweza kuambia bwana tunatoka tunaenda kuswali, labda mzee ile nendeni mkaswali. Naweza kwenda kuswali nisiende nikasikia mpira unachezwa nikaenda kwenye mpira. Akija baadaye anauliza mmeswali wapi? Mwenzangu labda kaenda kuswali ataulizwa atajaja msikiti aloenda. Mimi kuna siku niliulizwa nikataja msikiti ambao nimeutaja, nikamwambia baba hajaenda, kumbe kaenda msikiti ule ule. Mikwaju ikatembea. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu fulani dini ninayo, lakini ilikuwa mtu fulani wa kurukaruka, lakini jamaa alikuwa mtu ambaye amenyoka. Kwa hiyo na babangu mimi ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo alikuwa anampenda, yani anampenda vibaya mno. Walikuwa yani tuseme kama damu zilikuwa zimeendana. Basi yule jamaa sasa, hiyo nakuelezea kisa cha mimi kuwa karibu na yule nani mdada yule mwalimu. Yule jamaa ana kaka yake mtaa kama nyumba kama ya yani mtaa kama wa nne hivi. Yani alivyokuja pale nyumbani wakati tunaishi naye, mimi hapo simjui mwalimu ambaye dada yangu nakwambia dada yangu, mimi hapo simjui hata kidogo. Nakuelezea ni jinsi tulivyojuana na huyo dada. Yule jamaa nilivyokuwa tunaishi naye pale nyumbani. Kuna siku nakamwambia twende kwa kaka, na kaka yangu anaitwa Saidi, tukatoka, anaitwa Saidi Fire, umeona. Tukatoka tukaenda paka kwa kaka yake. Kwenda pale kaka yake alikuwa yupo, alikuwa ndio shemeji yake. Tulivyofika pale akanitambulisha, bwana huyu rafiki yangu anaitwa Idi, umeona. Basi tukawa tumecheka pale, tumenaniu, yani unajua mtu ambaye mwenye tabia nzuri au yani ambaye sijui nisemeje, Yani yule dada yeye tuseme amenyoka, yani sio mtu fulani wa kununa au wa kuweka roho fulani sio kwenye kula au kwenye nini. Kwa hiyo tulivyofika paka ametuchangamkia vizuri, tumekula. Yaani tutasema labda mimi kama ananijua labda muda mrefu. Basi tulivyoongea ongea pale, alivyonitambulisha, tukaja tukaondoka. Nadhani tulienda mara kwanza, tulienda mara pili. Sasa yule jamaa akati yupo nyumbani, kuna kipindi yeye akawa anaenda kazini, kuna kipindi akawa anapata changamoto yule dada yule ambaye ni shemeji yake yule nani Musa. Kuna siku alipata changamoto, alipata changamoto akampigia Musa, bwana mimi nina tatizo 1 2 3. Akamwambia basi ngoja nimwambie nani? Nimwambie Idi. Akaniambia mimi, nikaenda. Nilivyoenda pale baada ya kutatua ile, kwa sababu yeye alikuwa ana tenki, kwa hiyo kwenye tenki ile alikuwa anataka asafishe. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaenda nikamsaidia, nikasafisha, nilivyosafisha vizuri. Umeona kuna na yeye alikuwa anafuga fuga kuku pale, kuku wa nani wa kuku wa mayai. Nikamsaidia kusafisha banda, yani nini. Unajua nilitoa kama familia kwa sababu jinsi ninavyoishi na Musa na yule. Basi yule dada akatokea kunipenda sana. Yani sasa uona sasa Mungu alivyo. Musa nyumbani yani imekuwa pea na baba. Wanaelewana vibaya mno. Alafu mimi sasa na yule mwalimu ikawa ndo yani tunaelewana vibaya mno. Yani ilikuwa jambo lolote yule dada hata iwe siku ya manane ananipokea. Basi
Kwa hiyo hebu kwanza niulize, kwa hiyo huyu Musa hiyo sehemu kwa kakake ambapo alifukuzwa ni kakake mwingine tofauti na huyu mwalimu?
hapo ulikuwa hujanielewa nilisemeje?
Mm.
Musa kabla ya kuja nyumbani alikuwa anakaa kwa dada yake. Shemeji yake yule alikuwa anakaa kwa dada yake ili asubiri kulisiti.
Ah, ndo akafukuzwa huko.
Kipindi anasubiri kulisiti akawa anafanya kazi tumbaku.
Mm.
Shemeji yake akamletea changamoto, yani akamletea kama nani, mume wa dada yake.
Mume wa dada yake. Kwa hiyo kule ni kwa kaka yake.
Kule ni kwa kaka yake, umeona.
Hapo nishaelewa.
Basi kwa hiyo nikampigia simu yule dada yule ambaye nani dada yule mwalimu, nikampigia simu, bwana samahani, mimi hapa, nikamueleza, yani nikamueleza situation jinsi ilivyo, na uzuri yeye alikuwa anajua kama mimi nina safari.
Mm.
Nilivyomwambia na nikamwambia paka nani hatima yangu, yani nikamwambia paka faino yangu, nikamwambia bwana mimi naondoka, huyu nimemwachia nauli, naomba uniangalizie familia yangu, umeona. Na uzuri naye alikuwa hata yule nani Mama Fatuma alikuwa anatoka anaenda kule, hata kuna kipindi kwa sababu tumekwazana, anatoka anaenda kule anamuhadisia na nini, yule ananiita ananisema, Idi wewe unajua umempata mwanamke sio ni nani. Kiukweli mke wangu mimi alikuwa mpole sana, alikuwa mpole na kwa mtu ambaye tunasikilizana, yani kiufupi tulikuwa tunapendana sana. Unaona, alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, na alikuwa mpole. Yani hata ongea yake akiwa anaongea labda hivi anaongea jambo la sana, huyu kama kaonewa, umeona. Basi kwa nikampigia simu, nilivyompigia simu nikamwambia bwana naomba uangalie nani, umwangalie mke wangu anasema anaumwa, na nikamwambia mimi sidhani kama Mama Fatuma anaumwa. Unajua bwana, muda mwingine bwana, yani wanawake wana ile tabia ya kuteteana. Nilivyomwambia vile, nilivyokuwa naongea kuhusu siamini yeye kuumwa kwake, akawa ananiambia hamna, si nini, yani akawa yeye hayupo upande na mimi sasa, akaanza kunilaumu.
Mm.
Nikamwambia mimi najua wewe unamtetea kwa sababu wewe na Mama Fatuma sikwambii kitu, si shoga yako. Akaniambia hamna Idi, si na nini, wewe kama unaenda haya wewe nenda, mimi nitawaangalia. Nikamwambia poa, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nikafika hadi Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikapiga simu, vipi unaendeleaje? Ah, bado bado bado.
Mm.
Nikampigia simu Mama Salimu, nikamwambia nani mwalimu ule mwalimu, umeona. Nikamwambia vipi, mbona umeongea naye Mama Fatuma? Akaniambia anasema bado bado, baadaye nitaenda kumuona. Kweli yule alitoka jioni akaenda akamuona, akaniambia kweli mimi nimemwangalia ile anaonekana kama kweli yuko serious. Nikamwambia haya kama ni hivyo basi sawa, ngoja mimi niwatumie nini? Niwatumie hela matumizi tena. Basi nikatumia tena hela matumizi kwa sababu najua sasa watu wasingeweza kuondoka siku ya pili kwenda wapi? Kwenda kwao, kwenda kwa baba yake. Mimi nilifika Dar es Salaam, nilivyofika tu Ubungo hapo nimeongea naye nipo kwenye gari. Nilipofika Ubungo pale panda gari niko tunakaa nani tunakaa Tabata. Nikafika hadi Tabata, Tabata Bima. Nifika Tabata Bima, kufika Tabata Bima nafika nyumbani kwa sababu pale wengi walikuwa wanaenda kazini asubuhi. Kwa hiyo pale nilifika alikuwa siku nadhani ilikuwa weekend walikuwepo, ila baba ndo hakuwepo. Kufika tu pale kwa sababu walikuwa wanajua mimi naenda na familia, na maana wao walikuwa wamejipanga kwa mimi naenda na familia. Kama unavyojua tena tamaduni zetu, akishajua bwana hapa kuna mgeni, kuna mazingira ambayo watu wanakuwa wanayaweka. Basi ufika tu ananiuliza, vipi wewe, mbona vipi unaingia na begi lako, wengine wako wapi?
Mm.
Nikamwambia jamani, ngojeni nitawaambia. Basi baadaye tumekaa Umeona mambo mengine akawa anaendelea tena pale, nimekula nini, nimeoga, nimemaliza, tumekaa tunaangalia TV. Baadaye sasa alivyokuja baba kumsalimia ndio ikarudishwa ile point, wewe mkeo yuko wapi? Umeona, na baba naye akaniuliza, mke wangu yuko wapi? Ambaye mjukuu wake. Nikamwambia, nikawaeleza bana, na nini kuna changamoto amepata hivi na hivi. Akamwambia wewe mjinga, wewe unasafiri vipi bila? Kwa hiyo ilikuwa kama lawama fulani. Basi mimi nikalala pale, asubuhi yake nikamwambia jamani, mimi kesho naondoka. Kweli asubuhi yake mimi nikapanda gari mpaka Rufiji. Nao nilipofika tu Rufiji, swali lilikuwa hilo hilo.
Huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikualike sana katika sehemu inayofuata.